Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu amezungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo wanaoenda kuukabili kule mkoani Kigoma, lakini miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza pia ni kuhusiana na ujenzi wa timu yake. Amesema watu wanatakiwa kuelewa kwamba ukiingiza wachezaji wapya 15 na ukawa na mwalimu mpya unahitaji miezi 3 kwa ajili ya kujenga timu na kutengeneza ile rhythm ya timu ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo kauli ambayo amezungumza kocha David Fadlu, mara nyingi sana amekuwa akikazia hiki kitu. Sio mara ya kwanza nimemsikia akizungumza kuhusiana na ujenzi wa kikosi chake, lakini mara ya mwisho nilipomsikia akizungumza alisema tayari ameshakamilisha wiki 6 za ujenzi. Leo amekuja na kitu kipya kingine.
Tulizizungumza hapa. Yaani kwenye zile 6 alizozitaja nikapiga mahesabu, nikaambia wiki 6 msione nyingi. Hapa ni mwezi mmoja na wiki
mbili.
Nikawatolea mfano wakati anakuja Nabi hapa aliomba siku 90 ambayo ni sawa sawa na miezi mitatu kwa ajili ya ujenzi wa timu, lakini ilipofika ile miezi mitatu sio kwamba timu ilikuwa imekamilika moja kwa moja, hapana. Bado kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona mwalimu anahitajika zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuviboresha. Na alienda mpaka dirisha dogo la usajili, wakafanya usajili wa baadhi ya wachezaji ambao pia walikuja kuongeza nguvu kwenye upande wa kikosi. Kama unakumbuka, waliingia kina Lazaro Kambole, kina Chico Ushindi kwenye upande wa timu, lakini hii yote aliingia pia na kocha wa magolikipa yule alikuwa Simba kipindi hicho. Hii yote ni katika namna ya kuhakikisha kwamba unaenda zaidi kwenda kuifanya timu inakuwa bora. Haiwi bora tu kwa upande wa baadhi ya maeneo. Kwenye goalkeeping lazima iwe bora, eneo la ulinzi, kiungo, ushambuliaji na baadhi ya sehemu zingine. Kwa hiyo alivyozungumza mimi nilisema hizo wiki 6 ni ndogo sana kwa upande wa mwalimu mpya.
Wiki sita ni chache.
Angalau pengine labda angekuwa labda anatoka Azam anaenda Simba. Pale kidogo unaweza ukasema kwamba kwa hizo wiki 6 na namna ambavyo alikuwa anaiona timu ya Simba ikicheza kwake inawezekana ikawa ni simple kuweza kujua kwamba leo nitaanza na huyu, kesho nitaanza na huyu, kesho kutwa nitaanza na huyu. Kwa mfano kama sasa hivi jinsi ambavyo Gamondi anavyoiona timu ya Simba, inawezekana ukimpa hawezi akahitaji hata miezi 3, anaweza akahitaji pengine wiki 2 kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenda kucheza kwenye mfumo ambao yeye anafanyaje, anauhitaji. Lakini kwenye hao wachezaji ambao kawazungumza, kuna wachezaji ambao wengine wameingia kwenye kikosi moja kwa moja na wengine mpaka sasa hivi bado wana struggle kuingia kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo bado ni mapema na bado mimi nahitaji zaidi apewe room pia kwenye upande wa dirisha dogo aweze kufanya usajili. Na hapa Simba inabidi sasa wamwache mwalimu atumie weledi wake. Waende wamuulize ni sehemu gani ambayo mwalimu ana struggle kwenye upande wa timu. Sehemu gani ambayo timu inatakiwa kuweza kutengeneza balance. Tukiwa tunashambulia tuwe vizuri, tuwe imara. Tukiwa tunashambuliwa pia inatakiwa tuwe vizuri zaidi kwenye kufanyaje, kwenye kuzuia. Wampe mwalimu mahitaji ambayo anaofanyaje, anaoyahitaji zaidi. Sifikiri bado kama tupo kwenye karne ambayo inahitaji zaidi viongozi kwenye kusajili kuliko nani? Kuliko mwalimu. Mimi nachokiamini hata wachezaji ambao wamesajiliwa kwa asilimia kubwa na kikosi cha Simba, sidhani kama kuna mapendekezo ya Fadlu. Wote walikuwa kwenye listi za viongozi. Kwa hiyo viongozi ndio walikuwa wanajua kwamba Yes, kabla hata hawajampata kocha kwamba atafanya 1, 2, 3.
kabla hata hawajampata kocha.
Kwa hiyo tutoke kwenye hizo dhana na tuwape walimu majukumu kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji bora. Kama Fadlu angehusika hata kwa asilimia 75 kwenye huu usajili, inawezekana asingekuwa anazungumzia tena namna ambavyo kwamba yeye ni mgeni kwenye timu na pengine alihitajika zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupewa muda.